Bwana, kuelekea Ramadhan Cup 2024 ambayo ni Silent Ocean Ramadhan Cup 2024 msimu wa pili mtawalia. Tupo na sehemu ya wanafamilia, tunaye Godi Godi ambaye tulikuwa naye mwaka jana na tulifanya naye kazi vizuri sana. Godi Godi, tumekuja kushiriki hapa mdahalo mkubwa uliohusisha vilabu vyote ambavyo vitakuwa kwenye mashindano, namna ambavyo wamejiandaa. Lakini kwako ukiwa ambaye uko ndani sasa, nini ambacho unaweza kuzungumza kwa ujumla kuelekea ufunguzi hapo siku ya Jumanne? Karibu sana Godi Godi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa kwa 100%. Mpaka tunapozungumza na wewe sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa 100%. Sisi kama Silent Ocean tumechukua vigezo vyote kwa maana ya kuratibu michuano hii tukishirikiana na TFF pamoja na DRFA. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania na wapenzi wa burudani na michezo nchini kwamba tumezingatia vigezo vyote, kwamba watarajie michuano mizuri ambayo itakuwa inaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Kwa hiyo tumejipanga, na nikisema tumejipanga, tumejipanga kweli kweli. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean, huu ni msimu wetu wa pili. Msimu wa kwanza ulikuwa ni kwa kujifunza, lakini msimu wa pili ulikuwa ni kuboresha na watategemea michuano mizuri kweli kweli.
Nini cha kipekee kwa mwaka 2024 tofauti na 2023 wa Tanzania wasikie?
Kwanza hata zawadi, hata kwenye upande wa zawadi, kwenye maokoto tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi kwanza za mchezaji bora wa kila mechi ambayo tumewaalika ndugu zetu wa Galacticos. Wao ndo watakuwa na kipande hicho cha kwao cha kugawa zile zawadi. Hatujazitangaza rasmi, itakuwa ni surprise. Kwa hiyo tunafungua tarehe 12 michuano hii kuanzia saa 3:30. Tunatarajia tumemwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni, Dr. Damas Ndumbaro. Yeah.
Godigodi, mashindano yameonekana yakiwa na hamasa zaidi. Wewe kama mratibu, nyinyi kama waratibu Silent Ocean, yanaendelea kuwapa hamasa kiasi gani kuendelea kutengeneza kitu bora ili mwe mna mashindano bora zaidi kwenye msimu wa 2024?
Kwa kweli kama ulivyosikia katika mdahalo, Rais wa TFF na wadau wa michezo wameomba pia michuano hii iendelee kufanyika kule Tanga. Kwa hiyo hamasa ambayo imejitokeza, na tunawashukuru sana vyombo vya habari kwa kuitangaza, na tunaomba sana waandishi wa habari wawe sehemu ya kuitangaza michuano hii, kwa sababu nyinyi ni nguzo muhimu sana katika kutangaza michuano hii.
Mengine imekuwa mara nyingi kupitia Ramadhan Cup mnakuwa ni sehemu ya kuwatoa vijana. Tumeona Mzize ametokea kupitia Ramadhan Cup. Pengine msimu huu mna namna gani ya kutumia kuibua vipaji bora, lakini pia kuviendeleza katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwa sehemu ya chachu ya mabadiliko kwa vijana?
Mimi nimekuwa mratibu wa Ramadhan Cup karibuni kwa miaka 11 iliyopita, karibuni takriban miaka 11 ama 12. Zamani sisi Ramadhan Cup ilikuwa tunaanza kuchezesha wachezaji kuanzia miaka 35, 36 kwenda mbele, lakini sasa hivi tumeondoa limitation na zile barriers kwamba wachezaji vijana ni ruksa. Ukiwa unacheza timu ya under 17, timu ya under 20 ni ruksa kucheza katika michuano ya Ramadhan Cup.
Nini ambacho sasa mazingira ya sisi waandishi wa habari kushiriki kwa ukamilifu, kuna utaratibu umetengenezwa maalum kama labda vitambulisho vitakavyotumika ama kuna namna ambavyo mtafanya tofauti na mwaka jana ambavyo tulifanya?
Kwa mara ya kwanza ya michuano hii tumeteua mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndugu Ahmed Hassan. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa na deal na waandishi wa habari ili wasipate tabu wanapohudhuria katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park. Yeah.
Bwana, shukrani sana, tukutakie mapumziko mema weekend.
Asanteni sana.
Ndugu, nitakupa maneno yote unayojua duniani. Mpira ni uwekezaji. Mmewekeza nini? Mpira unahitaji ulinzi. Mimi mnang'ania kwa oh, tuna mbwa sijui nini. Mpira unahitaji mlinzi. Mpira unataka uwekezaji wa kocha, wachezaji, lakini namna comfortability wachezaji wetu. Hii ndio Silent Ocean, ndio timu ya kwanza wachezaji wanakaa hoteli ya VVVIP toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Na niwaambie ndugu zangu, ndugu yangu mshereheshaji wa mashindano haya ya Silent Ocean Simba Bahari, sahau kuhusu Silent Ocean kuishia njiani. Mkitushinda uwanjani tunawashinda kwenye kamati za ufundi. Nimesafishwa, nimekwenda Kigoma na wazee hawa watatu, na sio kwa nia mbaya, kila mwamba ngoma uvuta kwake, wazee watatu. Chochote vile mnaweza mkaona kiu mwanzo mwisho. Kikubwa tukutane hapa Kidongo Chekundu, tuwaonyeshe nini nini. Asante sana. Ona alivyo mfupi hapo anakuja kushindana na mimi, mtu wa ovyo kabisa. Silent Ocean.
Simba Bahari. Huyo ni
Wa timu ya taifa napelekwa Cote d'Ivoire. Bado najiuliza nimepelekwa Cote d'Ivoire na waziri wako wa michezo.
Kumbe umepelekwa.
Manake anajua ubora wangu katika mpira. Na nimeenda mimi hatujafungwa. Tumedraw, tumedraw tukatoka.
Unatafuta sababu. Yaani wewe unatafuta sababu ya mpira kama sababu ili uonekane kwamba uliacha kwa sababu eti umejiuzuru, lakini wewe ni kwamba taarifa tulionazo ni kwamba kule unataka kupigwa chini, kwa hiyo unataka kujiwahi Kwa hiyo tusumbui.
Nasemaje kama mkurugenzi anajipiga chini haya. Mimi na mkurugenzi tutaacha kazi.
Dakika ni zangu, Mwijaku tulia. Kwa hiyo kimsingi timu yetu ni nzuri, tuna kocha mzuri Musa Hassan Mgosi. Profile ya Mgosi kwenye mpira wa Tanzania inajulikana.
Wewe unapelekea manejeriali hapa.
Tuna timu bora ambayo safari hii inakwenda kuiheshimisha KFS. Swala la ulinzi na mpira ni vitu ambavyo vinaendana, na ndio maana leo uwanjani uwezo wa kukuta pota mbeba mizigo anaambiwa aende uwanjani, lakini mlinzi anakwenda uwanjani kulinda mpira. Kwa hiyo mpira na ulinzi ni vitu ambavyo vinaendana. Sasa nimuulize, mbeba mizigo na ulinzi ni vitu ambavyo vinaendana au viendani na mpira?
Na mimi wakati umeniuliza hicho na mimi nikwambie, unamleta kocha wa timu za wanawake Musa Hassan Mgosi anakuja kucheza timu za wanaume.
Kwa hiyo kimsingi unanichukulia muda wangu Mwijaku. Wewe unamzungumzia kocha ambaye amepeleka timu katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Haya, wewe kocha wako kapeleka timu wapi?
Kamba, unajua historia yake? Ndio miongoni mwa TFF inapanga kuchukua yeye awafundishe makocha wa Tanzania wazalendo.
Kapeleka timu wapi? Kamba nani?
Wapewe unabisha.
Kamba. Kocha wa mpira hawezi kuitwa kamba kaka. Kocha wa mpira hawezi kuitwa kamba. Kwa hiyo kimsingi KFS tuna timu nzuri, tunakwenda kuchukua ubingwa, tuna kocha bora, tuna timu bora ambayo inaendelea na maandalizi.
Hilo ni jina.
Hatuna pressure yoyote na mechi ya ufunguzi. Tunarasimisha mtu kufukuzishwa kazi kwenye kampuni yake kwa sababu amefukuzwa, anataka kutumia mpira kama sababu ya kujifanya eti aliondoka yeye mwenyewe. Lakini kimsingi Mwijaku bwana, umepigwa chini, taarifa tunazo na tutarasimisha kwako kuondoka kwako Silent Ocean.
Jamani, msiniangushe wachezaji wangu. Twende tukamnyoshe, tumfunge mdomo. Njia pekee ya kumfunga mdomo.
Dakika za chaza.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.